Bwana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Karibu tuzungumze michezo moja kwa moja kutokea Iringa, Tanzania. Mambo ni mazito kweli kweli, niko naye hapa ndugu yangu wa damu kweli kweli, chambuzi la soka anaitwa Steven Mapunda Garincha kutokea Iringa, Tanzania. Mambo ni mazuri, lakini kubwa zaidi bwana, tunakwenda kubisha odi pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Young Africans bwana, ni kana kwamba ameendelea kuwa moto, moto ni baraa, ni baraa hatari kweli kweli. Steven Mapunda Garincha, uko vizuri?
Ya, hatari. Ah, mimi niko vizuri.
Uzima upo na hulalamiki bwana?
Ah, silalamiki.
Tuko Iringa, Tanzania.
Ya, ni kweli.
Bwana, Iringa ni hewa ni baridi, unalipata baridi eh?
Yes. Eh, nalipata vizuri.
Lakini tumejipanga. Lakini nikwambie huku Iringa bwana, tulikuja kwa ajili ya jambo moja kabla ya kuwazungumza wananchi na mazuri ambao wanafanya, tulikuja kwa ajili ya chuo cha urembo kwa maana ya Perfect Beauty and Design.
Ndio. Sawa. Ndio. And Design.
Tumemaliza jambo kubwa, mahafali kubwa imekwisha, na sasa ni wakati wetu sasa tunakutana na wanamichezo wenzetu kuwapa
Kabisa kabisa. Wa kurudi kwenye maisha yetu, ila wajue kwamba nguvu kubwa tumepewa na Perfect Beauty and Design.
Perfect Beauty and Design Academy.
Kabisa kabisa kabisa.
Hiki ni chuo bora cha urembo na taarifa zake nafikiri wanazo bwana.
Kabisa kabisa.
Kubwa zaidi ni mitaa ya Twiga na Jangwani, na taarifa zinaeleza kwamba Albert Kangwanda mwamba huyu kweli kweli ameendelea kuwasha moto, lakini taarifa zinaeleza zaidi kwamba anaendelea kutolewa macho na timu mbalimbali na ubora wa Young Africans umeendelea pia kuwa tishio kwa timu kubwa barani Afrika.
Ndio, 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 ndio.
Hili limekaa kwa namna gani kwako ukitazama namna kwanza ya ubora wa kocha Manqoba wa klabu ya Young Africans, lakini pia Albert Kangwanda ambaye anaonekana kuwa mwiba kwa timu pinzani kwa sasa?
Yeah, of course, ni kitu ambacho hakiwezi kupingika ubora mkubwa ambao aliokuwa nao Albert Kangwanda.
Yes.
Tunafahamu kwamba alikuwa ni MVP wa msimu uliopita katika ligi ya nchini Zambia, na hata Young Africans wanakwenda kumuhusisha kwenye kikosi chao, wanajua kabisa kwamba amekwenda kuchukua quality, na ukiangalia amekuja kuziba pengo ambalo limeachwa wazi na kina Celestine Ecua, amekuja kuziba pengo ambalo linakuwa limeachwa wazi na kina Emmanuel Mwanengo kwa wachezaji wazawa. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kulikuwa na kila ulazima wa kuweza kumpata top top players kariba ya Albert Kangwanda.
Yes. Okay.
Ukiangalia toka mechi ya kwanza ya kiushindani aliweza kuapprove what right kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani, ndiye ambaye aliweza kutofautisha margin kati ya Simba na Young Africans na akaweza kufunga goli ambalo liliwapa Yanga taji la kwanza la msimu.
Very sure, very sure. Very sure. Na Young Africans. Na hii inawachoma sana watu siku hizi akifungwa nasikia ni yule yule aliyoua Simba Sports Club ndio ameua kwenye mchezo huu.
Ah, ni kweli. Kabisa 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 kabisa.
Ndio.
Na pia ukiangalia msimu huu Young Africans katika eneo la usajili wametumia fedha nyingi sana, lakini pia walikuwa wakishindana na miamba mingi, na kuna taarifa ambazo zinazunguka FAR Rabat wameonekana kwamba wakitolea macho sana klabu ya Young Africans, wameshafanikiwa kuweza kuchukua nyota kadhaa ikiwemo pia hata benchi la ufundi lililopita la Young Africans liko pale nchini Morocco, lakini
Yes. Very sure, very sure. Ndio, ndio. Waambie mwalimu wa Young Africans wa msimu uliopita Pedro Goncalves ndio mwalimu mkuu wa pale, lakini pia kijana Alan Okello Starboy na yeye yuko pale na bado anawataka kina Kangwanda na wachezaji wengine wa Young Africans.
Pedro Gonçalves yuko pale. Yes. Silva, Alan Okello yuko pale, of course, of course. Albert Kangwanda pia, yes, wanahitaji waweze kufika pale.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo unakwenda kuona kwamba kwa upande wa Young Africans kitu ambacho wanahitaji kukifanya kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba wanaweza kumaintain quality hii kuweza kusalia ndani ya kikosi cha Young Africans.
yes, ya klabu yao ya Yanga. Okay,
Lakini pia ukiangalia namba zake zimekuwa kubwa, zimekuwa za maana sana. Unaona kwamba anafunga dhidi ya Coastal Union, lakini pia anakuja kufunga tena mechi dhidi ya JKT Tanzania.
yes,
Unaona kabisa kwamba pia huyu ni mchezaji ambaye wa daraja la juu sana, lakini pia ukija kuangalia amekuwa na ushirikiano mzuri sana akiwa anatokea pembeni akisaidiana na Shedrack Isaka Boka.
okay,
Upande wa kushoto umekuwa na hatari kubwa sana, lakini pia wamekuwa wakishift yeye pamoja na Zakwani, kwamba unakuta kuna wakati Zakwani anakuwa kulia, kuna wakati anakuwa kushoto katika kutengeneza aina za usumbufu. Ni mchezaji ambaye anaweza kupiga chenga za aina zote, chenga za kizamani na chenga za kisasa.
na chenga za kisasa, ndio, ndio, yes, za kina Msuva zile, za kina Mrisho Arfan Ngasa, na Yanga walikuwa wanamisi huduma ya Msuva, na hii ndio ilikuwa staili play ya Young Africans, yani kwamba mawinga wao wanakutangulizia mali alafu mnashindana mbio na hatari yake inakuwa kubwa.
Kuna zile chenga tangulia anakuja anakupigia huku anatangulia upande wa pili kabisa kabisa, yes, yeah. Yes, wanakuwa na hatari zaidi ya na yeah, yes, ni kweli.
Steven Mapunda Garincha, ndio.
Ukiangalia kihistoria Young Africans walikuwa wanacheza hivyo.
Okay.
Ukija kumwangalia Edwin Jonas Lunyamila alikuwa ni mchezaji kutokea pembeni hatari sana. Alan Makoe Allen Makoe naye pia alikuwa mchezaji hatari. Saidi Mauridi SMG naye pia alikuwa ni mchezaji hatari. Hao wote Kali Mangonga Ongala ni wachezaji hatari ambao wanatokea maeneo ya pembeni. Baada ya kizazi hicho kupotea, hapa katikati kumekuwa na mazingira magumu sana ya kuweza kupata quality ya namna hiyo, lakini kwa sasa hivi ukimwangalia Manqoba Mngqithi amekuwa ni kocha ambaye anapenda sana falsafa ya kushambulia kutokea pembeni, na ndio maana unamuona sasa hivi Shedrack Boka amekuwa mchezaji hatari. Ukimwangalia Yao Attohoula Kouassi amekuwa mchezaji hatari. Ukimwangalia Zakwani, ukimwangalia Albert Kangwanda wamekuwa hatari sana. Kwa hiyo katika hili unaweza ukasema kwamba Young Africans wanaweza kuwa wameanza doti ya kuanza kufunga magoli mengi, wameanza kufungua kurasa ya magoli 4 dhidi ya JKT Tanzania. Yeah.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo taarifa zikufikia kwamba Young Africans imeendelea kuwa mwiba na kuwachanganya vigogo wengi barani Afrika, na timu kama AS FAR Rabat wameshaanza kuwatolea macho wananchi wakiwataka pia wachezaji kadha wa kadha, na nikwambie tu viongozi wa Yanga wamekuwa wasiri, lakini wangeamua kusema huenda mngeandamana mashabiki na wanachama wa Yanga kuzifuata timu nyingine, kwa sababu mngekuwa mnatishwa na taarifa za ofa ambazo zinawekwa mezani kwa wachezaji wa klabu hiyo ya Yanga. Kwa kumalizia, Steven Mapunda Garincha, Young Africans wako kwenye wimbi la ubora, Young Africans wapo kwenye kilele cha ubora na bado timu inajitafuta. Mwalimu Manqoba amesema anatamani kuongezewa mechi 7 mbele, yani baada ya mechi 10 ndio waulize ubora wa Young Africans. Nini sasa kifanyike ili kulinda status hii ya ubora na kuitengeneza Yanga imara ambayo inaweza kuleta ushindani mkubwa hasa kwenye soka la kimataifa? Steven Mapunda Garincha.
Ukiangalia wanakwenda katika rhythm ya kimkakati. Walianza mchezo wa kwanza kiushindani, walishinda goli 1-0. Wanakuja mechi ya pili wanafunga goli 3 lakini wanaruhusu goli 1. Goal difference goli 2. Wanakwenda tena mechi nyingine tena wanafunga goli 4 lakini wanaruhusu tena goli 1. Wanakwenda mechi inayofuata wanaanza kuclear makosa, wanaanza kuclear makosa sasa. Wanayaondoa, wanafunga goli 4, hawaruhusu goli. Kwa hiyo anachokisema mwalimu kwamba kadiri anavyozidi kwenda anazidi kutengeneza timu, maana kwamba inaanza kufanana
na watu maji wataita mma
kabisa, kwa sababu ukiangalia alianza na goli 1 akapatia goli 3, lakini huku kote alikuwa kwenye goli zaidi ya moja anaruhusu goli. Baadaye akaanza kuclear sasa, ameanza kuanza na clean sheet Na anafunga magoli mengi.
Na anafunga mabao mengi.
Kwa hiyo ni hatari sana, na alisema kwamba pale ambapo mnasubiria kuona madhaifu ya Young Africans mtaumia zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri ni sehemu ambayo wanatakiwa kuchukua tahadhari kwa kukabiliana na Yanga hii ambayo unaona kwenye usajili wamefanya kwa usajili wa gharama kubwa na lazima waweze kutegemea kupata matokeo mazuri kwenye pitch.
Sawa, jina langu naitwa Cisco, muuza mabati maarufu nchini Tanzania kwa sasa, na unguruma na dunda dunda kutokea hapa Iringa, Tanzania. Nikwambie tuendelea kutufuatilia kwa sababu mazuri yanakuja na taarifa nyingi ziko nyumbani kwetu, tunaendelea kuzipika zikiwa tayari, tuko tayari kwa ajili ya kukupatia. Mimi sina la ziada, itoshe kusema kongole kwa wewe ambaye umeselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Wailalika
Masalam.